Hebu nifungue kitabu cha Yohana 10. Soma kwa mstari kuanzia mstari wa kwanza. Yohana 10 kuanzia mstari wa kwanza. Ukipata unaweza ukasoma.
Nitasoma.
Aha.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Mm. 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 Mm.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Mm. Mm.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Mm. Na kondoo?
Humsikia sauti yake.
Aha.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote, huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mm. Mm. Mm.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndimi mlango.
Mm.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Mm. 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 Okay.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Uh-huh. Okay.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mm. Isha kwanza hapo tutarudi. Njoo Yohana 1 nyuma hapa. Some 12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Mm. Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Mhm.
Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Ndiyo. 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 Naye neno alifanyika mwili, si ndivyo? Naye neno alifanyika nini? Mwili, akakaa kwetu. Kumbuka nimekuambia hauwezi kuifahamu sauti ya Mungu kama hauifahamu nini? Neno, si ndivyo? Kwa ili uijue sauti ya Mungu lazima uifahamu neno. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Watoto, hapa amezungumzia watoto. Subiri. Watoto wa Mungu. Wote waliompokea. Nimekuambia mtoto wa Mungu ana sura na mfano wa Mungu. Amen. Huwezi kutoa hapa. Ana sura na mfano wa Mungu. Ni mtoto wa Mungu. Ukishampokea ukayafanya yaliyo mapenzi yake, hauwi tena mtoto. Unapanda viwango, unakuwa na uwana ndani yako, mwana wa Mungu. Na kuna sehemu nyingine Yesu anasema siwaiti tena watumwa, bali ninyi mmekuwa marafiki zangu. Unaweza kuona kwamba kiwango kingine cha kumjua Mungu zaidi kinakutoa kwenye uwana, unapanda ambapo unakuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu lazima muendane. Biblia inasema katika Amos kwamba wawili hawawezi kuongozana mpaka wafanyaje? Wamepatana, si ndio? Mungu hawezi kuita rafiki kama yeye anachukia dhambi alafu wewe unaishi katika dhambi, alafu sema mimi ni rafiki wa Mungu. Kuna watu wamemrahisisha sana Mungu. Mtu anamwambia wewe ni rafiki yangu, wewe ni mpenzi wangu mwaminifu, wakati haujafanya yale mapenzi yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Amen. Kwenye Yohana 10 anasema kondoo wamepotoshwa kwa sababu hawaijui sauti ya mchungaji wao. Kwa hiyo kupotoshwa kwako wewe ni kwa sababu haujui sauti ya Mungu. Sasa hivi nakufundisha hapa, akija mtu mwingine kuambia Bwana amesema hivi, inakuwa rahisi kuelewa na kwanza kusema ni kweli Bwana amesema. Hata haujipi muda wa kusikiliza hiyo sauti. Hivi ni kweli? Mungu mwenyewe amesema zichunguzeni hizo roho. Na mwenyewe akasema hivi, sio wote waitao Bwana Bwana. Si ndio? Watakaorithi ufalme wa Mungu. Wengine wanaita Bwana Bwana, lakini ndani mwao hakuna Bwana. Sio Bwana Mungu anayemjua wewe, ni Bwana wao wenyewe wanayemjua wao, sio huyo ambao unamwabudu wewe katika roho na kweli. Kwa hiyo ili uwe na sifa ya kuwa mwana wa Mungu, lazima ulijue neno la Mungu. Wakristo leo, Biblia hii inasomwa leo Jumapili. Akimaliza hapa inawekwa sehemu, inaachwa mpaka Jumapili tena. Anaichukua, anafuta vumbi, anakuja nayo hapa. Anasoma, akimaliza anaenda anaweka tena chini ya kitanda au mahali popote. Inakuwa na vumbi. Kitu pekee ambacho mtu hakitoi mkononi mwake Ni simu. Simu zimechukua nafasi kubwa kuliko neno. Tukihesabu mara ngapi tunashika simu zetu kwa wiki, kama kila unapozidi kushika simu au unapozidi kutumia simu, vidole vinaisha. Kuna watu leo wasingekuwa na vidole kabisa. Sasa walikuwa wanatumia vidole vya miguuni kutumia simu, kwa sababu vidole vilikuwa vishaisha. Muda wote kuchati muda wote, kuchati muda wote. Muulize umeokoka? Ndio nimeokoka. Haleluya. Unaenda mbinguni? Ndio naenda mbinguni. Yohana 3:16 inasemaje? Mithali inasema okay, nieleze tu kwa haraka haraka. Mwanzo inazungumzia nini? Mithali hana chochote cha kueleza, lakini ameokoka naye anasubiri kwenda mbinguni siku moja. Hakuna hicho kitu. Hauwezi kwenda mbinguni kwa Baba kama hauijui sauti yake, na sauti yake ni neno. Mara pengine akasema sauti yangu ni kwa wanadamu, lakini wanadamu hawazungumzi maneno yao, wanazungumza yale ambayo baba yao amewapa, Mungu amewapa waseme. Nikizungumza yale maneno ya kwangu kama sio ya kimungu, hayawezi kuwa na matokeo ya kimungu ndani yake. Leo nikisema Bwana anasema na mimi, Jumapili ijayo tutajazana hapa ndani, tutakosa nafasi ya kukaa. Kama nimesema kwa neno langu, Jumapili ikifika, hata sisi tulioko hapa tusiwepo. Kwa sababu maneno yangu. Lakini kama ni Mungu amesema, hata sipokuja wewe, watakuja wengine kutoka pale, watajaa, utashangaa. Kwa hiyo maneno yetu sisi ni mengi sana, maneno ya wanadamu. Lakini neno pekee lenye nafasi ya kubadilisha maisha ya watu ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Bado hatujafika kwenye faida. Nilikuwa nakuelezea tu kwanza ujue tofauti kati ya mwana na mtoto. Turudi pale Yohana 10 na kitu tukione pale. Anasema mlinzi, Yohana 10:3, mlinzi humfungulia lango. Mlinzi humfungulia lango na kondoo huisikia sauti yake. Kwa hiyo mlinzi ambaye analinda lango, kondoo wameijua sauti yake. Kondoo wanaifahamu sauti ya mlinzi. Sasa mlinzi ni nani? Mchungaji. Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema. Yesu ni mchungaji mwema. Sisi ndio walinzi wa kondoo wa Mungu. Sisi watumishi ndio walinzi wa kondoo. Kwanza kufuatilia Rose anaishije, Kufuatilia Brenda anaishije, maisha yake na Mungu yapoje, mahusiano yake na Mungu yapoje. Kwa hivyo Yesu ni mchungaji wa kondoo, sisi ni walinzi wa hao kondoo, kuwachunga kondoo. Sasa mlinzi anatakiwa ijue sauti ya mchungaji, lakini mlinzi anatakiwa ijue sauti, kondoo anatakiwa ijue sauti ya mlinzi, lakini kondoo anatakiwa ijue sauti ya nani? Ya mchungaji. Lakini leo hii kondoo wengi wanazijua sauti za walinzi, lakini hawajui sauti ya Mungu. Kwa mlinzi akibadilika, akianza kupeleka ambako siko, kwa sababu haujui sauti ya mchungaji, umepotea. Amen. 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 Wokovu sio jambo la kuzoea kama nimeshaokoka tayari natosha. Wokovu ni maisha ya kila siku, kwamba kama jana uliweza kuishinda dhambi, na leo hakikisha unaishinda dhambi. Na kila siku wewe mtu ambaye unatengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Kila siku wewe mtu ambaye unapata sababu nyingine ya kuzidi kumwamini Mungu, unapata sababu nyingine ya kuzidi kumpenda Mungu. Kama haulisomi neno la Mungu, hauwezi kupata sababu ya kuzidi kumpenda Mungu. Amen. Amen. Kama mimi ni mwanaume, nataka kuoa, nikamwona binti nikampenda, alafu nikamposa. Nikiulizwa kwa haraka haraka siku ya kwanza, umempendea nini? Nitataja sifa za nje ambazo nimeziona, kwa sababu simjui tabia zake za ndani sizijui. Nitasema ni mweusi, mnene kidogo, nimempenda. Kwa sababu gani? Ni mweusi, mnene kidogo. Nikikaa naye nitasema nimempenda, ana upendo, nazidi kumpenda kwa sababu napata vitu vingine vya kuzidi kufanyaje? Kumpenda. Ana upendo ndani yake. Nikienda kukaa naye nimezidi kumpenda. Kwa nini? Sio mchoyo. Naendelea kupata vitu vingine vya kuzidi kumpenda huyu binti. Na nimeendelea kukaa naye nimempenda. Kwa nini? Ni mtoaji. Nimempenda. Kwa nini? Ana ushauri mzuri. Amen. Kwa hiyo kila siku ninapozidi kukaa naye yule binti, nazidi kuona sababu nyingi za kuzidi kufanyaje? Kumpenda. The same apply to God. Vivyo hivyo na kwa Mungu, kwamba unapozidi kumjua Mungu zaidi, ndivyo ambavyo na yeye anazidi kujifunua kwako zaidi. Anapojifunua kwako zaidi, unazidi Uko hivi tu, kumbe uko na hivi pia, unazidi kumpenda. Sasa watu wetu sasa hivi wamefika hatua wamekata tamaa na maisha. Wame give up, wamekata tamaa na maisha. Yaani mtu ameokoka lakini hana tofauti kabisa na pagani. Tena wakati mwingine pagani ana nafuu. Kwa sababu pagani ambaye hajui kweli huwezi kumlaumu. Mtu anayejua sheria sifuate sio sawa na asiyejua sheria. Kama nikijua huu sio mlango, mlango ni ule, alafu nikapitia hapa, mimi nina makosa. Kwa sababu najua mlango ni ule sio huu. Lakini nikaamua kuingia kwenye huu. Lakini asiyejua akiingia hapa au pale, huwezi kumlaumu, hana kosa, hajui sheria. Angalia, watu wetu ambao wameokoka, tunasema wameokoka, ndio watu wa kwanza kabisa ambao wanavunja mioyo hata wale ambao wameokoka, kwa sababu akitazama matendo yao hayana tofauti na ambao hawajafanyaje, hawajaokoka. Wakati mwingine hata bora waliookoka. Chuki zimejaa ndani ya kanisa. Uchoyo umejaa ndani ya kanisa. Unafiki umejaa ndani ya kanisa. Hakuna tabia njema ndani ya kanisa. Kila mtu anaangalia matakwa yake mwenyewe. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Maanake ianze nafsi yangu kwanza, niipende. Nikishaipenda nafsi yangu nione okay, kama mimi Dennis naipenda nafsi yangu kiasi hiki, vipi kwa habari ya jirani yangu? Na jinsi ninavyojipenda mimi nimpende na yeye. Lakini sasa hivi ukiniona mimi Dennis najipenda mimi mwenyewe. Mwenyewe najifungia ndani kwangu pale. Na chakula vizuri, okay, nitakula nitashiba. Jirani yangu sijui. Rafiki yangu karibu sijui. Mchungaji wangu sijui. Oh, yule mjane sifahamu. Alafu nasema tunaenda mbinguni. Mbingu gani? Mbingu ipi? Kuna mbingu ya kwenda? Hakuna hiyo, mimi sijaiona hiyo mbingu. Kama umeona hiyo mbingu nionyeshe. Kwa sababu hiyo mbingu wataenda wengi sana. Wokovu ni lifestyle. Ni mfumo wa maisha tumejifunza juzi. Naona Mungu ananizuia kuendelea na faida za wokovu. Bado huko nyuma mjaelewa vizuri. Wokovu ni mfumo wa maisha. Kwamba kama ambavyo unaamka asubuhi unaishi, unaishi, unalala, unaamka, unaishi. Ndio mfumo wa kwako kila siku, unaenda kazini, unarudi. Na wokovu ni hivyo hivyo, ni mfumo kwamba unatakiwa ulinde utakatifu wako kuliko kingine chochote kile. Utunze utakatifu wako kuliko unavyoitunza hata simu yako. Utunze utakatifu wako kuliko hata unavyomtunza mke wako na mume wako. Utunze utakatifu wako kwa sababu huo unakupa sababu ya kumuona Mungu.
Amen.
Barikiwa kwamba ulisema amen, na wengine ambao hawajasema shauri yao. Amen.
Amen.
Huwezi kusema ni mtoto wa Mungu afu hatuoni sifa ya kimungu ndani yako. Kumbuka ukisema watu wanashindwa kuelewa. Ukisema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, uelewe kabisa. Ukisema mimi ni Mkristo, maana yake ni kwamba unazivaa sifa za Kristo. Amen.
Amen.
Ukisema mimi ni Mtanzania, tuna tabia ambazo tunataka tuzione ndani yako wewe Mtanzania. Ukisema mimi ni Mtanzania, kuna tabia tuzione. Watanzania ni wakarimu, Watanzania ni watu wenye upendo, Watanzania ni wa hivi. Kwa hiyo ukisema Mkristo, kuna vitu tutazima tuvione. Hapa nikufafanulie kidogo. Yesu alipokuja duniani alianza kuwa na wafuasi wake. Wale wafuasi wake waliacha tamaduni zao wakaambatana na Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Changamka basi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo waliacha tamaduni za kwao wakaanza kumfuata nani? Yesu. Kwa hiyo walipoanza kumfuata Yesu, mfumo wao wa maisha kila siku ukabadilika. Tofauti na vile ambavyo walikuwa wakiishi, wakaanza kuishi sawa na wanavyoishi nani? Niko darasa hapo wewe.
Wakaanza kuishi kama anavyoishi Yesu.
Twende hivyo sasa. Yes. Taka hivyo sasa. Kumbe unajua hapo nafanya makusudi. Nini? Takuwa maiki uje ubiri sasa. Amen. Kwa hiyo wakaacha mfumo wao waliozoea. Kama alikuwa wakitoka asubuhi kwenda shambani, wakaacha, wakaangalia Yesu anafanyaje? Asubuhi akiamka anaomba. Anafanyaje? Anaingia mtaani anahubiri Injili. Anakula nini huko huko kwenye njia atakula. Wakaacha, wakaanza kumfuata Yesu. Utamfahamu Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Aliacha akaanza kumfuata nani? Yesu. Kwa hiyo mfumo wake wa maisha ukabadilika. Akafanana na nani? Na Yesu. Angalia, walivyoanza kumfuata Yesu, maisha yao yakabadilishwa na mfumo wa Yesu. Watu walipokuwa wanatazama wakasema, wale kina wale wa nani? Watu wakajibu, wale ni wa Kristo. Yaani kwa sababu wamemfuata Yesu, tabia Zao zimemezwa na tabia za Yesu. Kwa hiyo wamebadilika, wakawa ni wa Yesu Yesu, tabia zao ni za kiyesu Yesu. Kwa hiyo wakauliza wale kina nani? Watu wakajibu, wa mataifa wakajibu, wale ni Wakristo. Kwa nini Wakristo? Kwa sababu wameacha mfumo wao, wameacha tamaduni zao, wameacha tabia zao, wameambatana na nani? Na Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata usipofurahi, mimi Mungu anajua nahubiria maelfu ya watu hapa wanasikiliza ambao wewe huwaoni. Kwa hiyo Mungu anafurahi hivyo hivyo. Amen. Kwa hiyo tabia zao zikamezwa na tabia za Yesu.
Amen.
Maisha yao yakabadilishwa, wakaanza kuenenda sasa na Yesu anavyoenenda. Wanafika mahali hawaoni mpenyo wowote, wanaona Yesu akitoa njia, na wenyewe wakasema aha, kumbe maisha yetu sisi ni ya kuenenda sio kwa kuona, kwa kuamini. Tabia zao zikaathirika. Watu wakasema ni wakina nani wale? Watu wakasema wale ni wa Yesu. Sawa, ambao na wewe leo ukienenda sasa na mfumo unaokufundisha, watu wakiulizwa wale ni wakina nani, watasema wale ni wa mtumishi Dennis. Kwa nini? Kwa sababu umeenenda sawa sawa na tabia za mtumishi Dennis, unafuata mafundisho ya mtumishi Dennis. Tabia zako za ndani zinamezwa, zinaendana sawa sawa na zile ambazo mtumishi Dennis anakufundisha.
Amen.
Kwa hiyo watu waliona vile wakabarikiwa, wakaongezeka, wakaongezeka, maelfu maelfu wakamfuata, wakamwamini. Wakamwamini Yesu, maisha yao yakawa yameathirika, ndio wakaitwa Wakristo. Amen.
Amen.
Kama ulikuwa ufahamu, sasa ufahamu. Kwa hiyo ukisema mimi ni Mkristo, maana yake wanatuambia hivi, unavyoniona mimi ndivyo Yesu alivyo. Kwa kama ni Mkristo mzinzi, wanatuambia wewe huyo Yesu wako ni mzinzi. Kwa angalia jinsi ambavyo watu wanamtukanisha Bwana. Kama wewe ni mwongo, wanatuambia ni kwamba wewe Mungu wako, huyo Kristo wako ni mwongo. Kama wewe unasema ni Wakristo lakini hatuoni upendo ndani yako, wanatuambia kwamba huyo Yesu wako hana upendo. Shangaa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukisema wewe ni Mkristo, jifunze tabia za Kristo zikoje. Wapendeni wanaowaudhi, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Wapendeni adui zenu. Hizo ni tabia za Yesu. Sio wachukieni, sio lipiza visasi. Wapendeni. Hizo ni tabia za Kristo. I don't know kama mnanielewa vizuri. Okay. Kwa tuende kidogo hapo kwenye Yohana 10. Okay. Anasema hivi 4, naendelea hapa 4. Akiisha kuwatoa wote nje, hutangulia mbele yao na kondoo humfuata kwa kuwa wanaijua sauti yake. Angalia sasa, siku hizi kwa sababu watumishi wengi wanaahidi watoto wa Mungu ahadi za uongo. Bwana amesema na mimi, huu ni mwaka wako, utainuliwa, utajenga nyumba yako, utapata watoto, utapata mume, utapata mke, ahadi nyingi. Basi watu wanasahau sauti ya Mungu inasemaje, wanaamua kumfuata mtu. Alafu yule mtu anakuwa mbele na kondoo wanafuata. Wanaisahau sauti ya Mungu, wanaiweka sauti ya nani? Ya mchungaji. Lakini pia tuambiaje? Mchungaji ni nani? Ni Mungu mwenyewe, si ndio? Sisi ni nani? Ni walinzi. Sasa jiulize, mwenye kondoo na mlinzi nani bosi? Ni kondoo. I say, I wish, natamani ningekuwa mnafahamu vile ambavyo Mungu anatamani tuwe. Baraka za Mungu ni nyingi sana, lakini ni kwa wale wamchao. Na ndio maana walokole wengi ni maskini kuliko watu ambao hawajaokoka. Kwa sababu gani? Wanajifanya wameokoka. Hapa kinywani wanamtaja Mungu kweli kweli, lakini tabia zao huko ndani hakuna kitu. Na Mungu anasema hivi, kama umeamua kuwa moto kuwa moto, kama umeamua kuwa baridi kuwa baridi, usiwe vuguvugu, utatapikwa. Kwa hiyo walokole wengi wametapikwa na Bwana na hawajijui. Sasa shetani ameshindwa kubariki kwa sababu shetani ana baraka zake, si ndio? Ulikuwa hujui. Shetani ana baraka zake kwa wamchao. Wale wamcha shetani na baraka zao. Makahaba wangapi wana nyumba zao? Wapo, ni baraka za shetani. Wangapi ambao wana utajiri wa kipepo? Ni wengi. Ni watumishi wa shetani amewabariki baraka zao. Haleluya. Haleluya. Lakini sisi walokole wa leo ni wazuri sana kumtaja Mungu. Wazuri mno. Yaani kidogo tu Bwana akanena na mimi. Bwana akaniambia nifunge siku 3. Nami nikafunga siku 3. Haya, umepata nini? Baada ya hapo kodi ya nyumba iliisha. Sasa kama Bwana alisema na wewe ufunge siku 3, kwa nini kodi ya nyumba haiishi? Maana yake ni kwamba hakuisikia sauti ya Mungu. Wewe ulijifanyishia wewe mwenyewe kwa jinsi ambavyo ulikuwa unatamani, lakini sio kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anaisikiliza sauti ya Mungu hawezi kuishia pabaya. Hayupo. Niambie mtu hata mmoja ambaye Mungu alimsemesha alafu akafika sehemu akagonga ukuta, pa, akamwambia Baba, mbona nimekusikiliza vizuri, mbona hatimaye nimegonga ukuta? Hayupo kabisa, hayupo kabisa, hayupo. Daudi akasema tangu nilipokuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona anayesikia sauti ya Mungu amefanyaje? Ameachwa. Sasa kwa nini wewe ni maskini? Nimesema kwa nini wewe ni maskini? Sio maskini. Nimesema kwa nini wewe ni maskini, sio mimi. Mimi naonekana maskini? Ukinitazama mimi naonekana na maskini ndani yangu? Sina maskini hata chembe, sina. Hata robo hivi, sina. Kwa wapi maskini? Sina maskini. Lakini jitazame wewe hapo sasa hivi ulipo. Sikutukani, tuongee ukweli. Jitazame hapo ulipo sasa hivi. Hauna kitu na wokovu wako. Kwa nini? Maana ni mzuri kumshuhudia Yesu tu. Baba yangu, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu. Haya, baba yako hashindi kamwe ndio. Naomba 20,000 hapo. Mtumishi unajua, mtumishi unajua kuna biashara yangu. You see? Lakini nenda kwa mataifa tu huko nje. Mkurupushe tu kwa 20,000. Faster tu. Anajua akiingia wapi anaipata. Sasa hivi naongea ukweli mbele za Mungu. Kuna mtu hivi naongea na mfano, kodi yake inaisha leo usiku. Labda leo kodi yake inaisha leo tarehe ngapi? 13. Leo ndo kodi yake inaisha. Anafahamu leo aende baa gani, ni binti. Aende baa gani akamtumikie shetani wake ambaye ndio Mungu wake, ampatie kodi ya nyumba. Kesho mapema anampa baba mwenye nyumba kodi yake. Lakini sasa hivi tunaongea hana. Wewe mtumishi wa Mungu kutafuta kodi ya miezi 6. Yaani mpaka unatoka jasho, unaenda kwa lugha bado haiji. Ro pa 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 ke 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 sho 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 sho, utanena A mpaka Z bado ukimaliza hata 100 ndani yako. Kwa nini? Haujui sauti ya Bwana wako, haujui sauti ya Mungu vizuri. Uko busy kusema umeokoka lakini hamna kitu. Wokovu ni nuru. Amen. Wokovu ni nuru. Mtu mwenye wokovu ukimtazama unaona nuru. Nilikuwa naongea na mama juzi akaniambia, baba, mtu yote ambaye ameokoka na Mungu ndani yake ana nuru. Ukimtazama unaona nuru. Na ni kweli kabisa. Ukimtazama mtu ambaye ana Mungu unaona nuru. Watazama walokole wengi ni maskini wa kutupwa. Kama ni mdada amevaa wigi kila saa. Wigi imekaa kichwani mpaka inanuka. Hana hata hela kubadilisha kila saa. Wokovu na ni mlokole mzuri. Ingia kanisani, nina baba yangu na ameshindwa kubadilisha wigi. Au unasema nina baba yangu asishika kama. Mbona wigi ameshindwa kubadilisha? Haleluya. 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 Lazima udai haki zako. Kuna vitu ambavyo mwana anaomba. Amen. Amen. Sasa hivi Brenda akienda kwa mama yake akimwambia, mama, naomba daftari. Mama hajiulizi mara mbili, anampa. Haya, wewe nenda kwa mama Brenda. Brenda ni yule pale. Nenda kwa mama Brenda, mwambie mama Brenda naomba daftari. Atakuuliza ni nani? Umetoka wapi? Wazazi wako wako wapi? Kwa nini? Kwa sababu hakujui, sio haki yako. Si ndio? Si ndio? Yaani ukubali usikubali ndivyo ilivyo. Yohana 15:15, hebu fungua tuone. Yohana 15:15.
Nitasoma.
Aha.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Imagine, hebu fikiri. Siwaiti tena watumwa. Siwaiti tena watumwa. Kwa hiyo neno siwaiti tena maana yake mwanzoni tulikuwa nini? Watumwa. Hilo neno tena ulielewe, siwaiti tena. Tulikuwa watumwa. Watumwa wa nini? Watumwa wa dhambi. Watumwa wa maovu. Tumekuwa tukitenda maovu, tukawa watumwa wa dhambi. Yesu akakuja akatuona sisi watumwa, akasema maskini wanangu, ni watumwa wa dhambi. Si ndivyo? Akatupa wokovu, tukampokea, tukafurahia. Si ndio? Tukaanza kuona raha ya wokovu. Ulikuwa ukiuma tumbo unalalamika, lakini sasa unasema katika jina la Yesu maumivu kimya. Maumivu yanatulia, yanaondoka. Amen.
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 Ulikuwa mtu ambaye huna hata hela, hujui unaenda wapi.
Jina la Yesu. Mimi ni mtoto wako. Sioni mbele lakini nakuona wewe. Mbele yangu kuna giza. Najua wewe ni nuru yangu. Tokea. Amen. Amen. Ah, habari yako? Ah, bila shaka naongea na Rose. Ah, Rose, kuna zawadi yako nakutumia hii simu, hii namba umesajili. Ndio. 100,000. Unasema asante Bwana Yesu. Fungu la 10 pap, tena 90,000 yako, unafanya mambo yako. Umeonyeshwa siri na Mungu. Kwa Yesu anasemaje? Siwaiti tena watumwa, kwa sababu ninyi mmekuwa nani? Rafiki zangu. Kwa sababu gani? Chochote nilichokiona kwa Baba akifanya nimewaambia. Kwa na ninyi mna nafasi ya kufanya vile. Mtumwa hajui bwana wake afanyacho, si ndio?
Ndio.
Rafiki anajua. Yaani walokole wangekuwa wanajitambua, ndio watu ambao wangekuwa matajiri kuliko. Hebu fikiria, una Mungu ambaye anafanya njia basi kuna njia. Una Mungu ambaye kwake hakuna linaloshindikana, lakini bado maisha ni tete. Sasa hivi sisi watumishi tukialikwa kwenda aidha kwa walokole, nyumbani kwa walokole na kwa mataifa, kama na njaa sisi kwa mlokole, najua nitakunywa chai na mkate. Lakini kwa mataifa kuku, vitu vingi safi, unakuwa mwingine unajisikia. Mataifa ana vitu, ana kuku wa kufuga wengi, njoo kwa walokole hata kufuga kuku. Anasubiri ufunuo. Kama baba baba. Baba. Bwana sema na mimi ufuge samaki. Unasubiri ufunuo wa kufuga samaki, wa kufuga kuku, ufunuo. Lakini unaenda kwa mataifa ana ng'ombe, ana kuku, ana kila kitu. Amepata hapo ufunuo. Wewe umekazana tu. Aime, aime. Oh Bwana asifiwe. Aime Bwana. Bwana asifiwe aime wakati unatamia ndani. Na shetani anafahamu eneo nyeti la kuwapiga walokole. Eneo nyeti la kuwapiga walokole ni kwenye nini? Fahamu. Kwenye ufahamu. Piga vizuri kwenye ufahamu. Wewe unamuona Yesu tu, uone maisha mengine. Ni wewe unasikia mlokole mzima anaimba. Chukua, anasema chukua vitu na Yesu. Unaimbaje wimbo?
Chukua vyote niachie.
Unaimbaje?
Chukua vyote niachie.
Hebu imagine. Hebu unaogopa kumwambia shetani chukua mali zangu, chukua utajiri, chukua chochote, wewe niachie Yesu tu.
Na mke wako.
Na mke wako achukue, na mume wako achukue, na watoto wajukuu achukue, akuachie Yesu. Abaki na Yesu sasa. Na nini? Kuna andiko linasema hivi, ukimpata Yesu, sio andiko ni msemo. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ni kweli. Utajiri hapo kwenye vyote. Uponyaji. Sasa unamwambia achukue vyote, maana yake ni sasa. Shetani hakuna kuchukua cha kwangu hata hiki kimoja. Ondoka wewe kama ulivyo, niache mimi na vyangu. Hiyo ndio kauli yetu sisi walokole. Shetani ulikuta na hela zangu, ondoka, hela zangu ziache. Ulikuta na mke wangu, ondoka, mke wangu mwache. Mume wangu ondoka, niachie. Watu wangu ondoka, waache. Ondoka wewe kama wewe. Sikutaki wewe shetani. Mali zangu nazitaka. Chukua vyote niachie. Na una amani zote. Ndio maana amechukua sasa. Ndio maana amechukua. Haleluya. Siwaiti tena watumwa, nawaita marafiki zangu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mnamjua. Mnamjua, nimeshakwisha kuonyesha chochote kile ambacho Bwana wangu anakifanya, nimeonyesha ninyi ili mkakifanye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna watu ambao wanaongoza kwa kutokuwa na amani duniani ni walokole. Sinakwambia ukweli. Walokole ndio wenye stress kuliko watu wa kawaida. Mtu wa kawaida ana shida gani? Akiwa na stress anapiga nini? Pombe. Sana la.
Mm.
Asubuhi sana iona. Wewe mlokole ukiwa na stress, huna hata neno la kufariji, huna. Unasubiri Jumapili vile kuna na mchungaji akutie moyo. Amen?
Amen.
Amen. Walokole wanaongoza kwa stress kuliko watu wa mataifa. Mtu wa mataifa akiwa na stress anajua aende wapi akaondoe stress zake. Mlokole akipata stress ajikimbilia, Bwana mbona umeniacha? Hivi kuna sema hata moja unasema Biblia Mungu amemwacha mtu. Ni sisi tunamwacha nani?
Yes.
Yesu tuacha sisi. Kwa nini Mungu aniache? Ameniumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Ananiachaje? Yeye ndio pumzi yangu, yeye ndio uhai wangu. Hivi Yesu akikuacha, Mungu akikuacha utaishi wewe? Mungu akuacha unaishi? Maana yake akiondoa pumzi yake usha.